Hawa vijana walipewa pikipiki, wanabebanga kwa stage gani? Wanabebanga kwa stage gani? Asema tu tusikie. Na ile siku government iko na rally hapa Nairobi, wametoka wote ndrrrr, hizo pikipiki kwa ka na inabebanga watu wangapi wangapi?
Watatu.
Ama wangapi wangapi?
Wawili.
Haki ya Mungu, na unapata hao watu wote wako na pikipiki, wako na meno zingine si silver sijui nini, hata hizi hakuna silver mtu anaweza tembea nayo, ni chuma mabati ndio wameweka hapa. Hao ndio wale wakora. Sasa ndio ujue hao watu wanatupima na hii mambo ya gunzu wanajua. Juzi juzi hapa wakaenda kwa kanisa Cathedral. Maandamano ilikuwa hapo. Maandamano ilikuwa kwa kanisa. Na wale watu mpaka ule kijana anasema walikuwa wamelipwa Aya 1,000.
1,000.
Walikuwa wanajua, walikuwa wanaenda kuharibu mkutano ya Rigathi Gachagua.
Ken Songa.
Unasemaje?
Tumeona kwamba rais jana alikuwa kule Nandi County, akakuwa na PS kule nani, akawa na Murkomen, akawa na mawaziri wote. Unajua kwamba tutakuwa tunasherehekea maandamano yaliyofanyika 25 June, watu waliuawa wakiandamana. But Murkomen akasema kwamba hiyo maandamano kuna watu watashikwa. Akasema kwamba hii maandamano mnaleta goons. Na akasema we will not allow goons in maandamano. Hii mambo na goons tena government inasema kunaendaje? Hii maandamano umesha goons kitambo.
Bwana, goons, government ndio wako na goons. Na Ruto ndiye alipromote goons. Unaona Kasongo? Alipromote, alichangia kubwa sana. Unaona zile pikipiki Ruto alikuwa anapea watu State House. Nikuulize swali. Wewe kijana mgani umesaa wewe uko Nairobi? Wanabeba watu kwa stage gani? Stage gani Nairobi? Wewe umesaona watu wakibeba watu? Hata hapa stage iko. Hawa vijana walipewa pikipiki, wanabebanga kwa stage gani? Wanabebanga kwa stage gani? Asema tu tusikie. Na ile siku government iko na rally hapa Nairobi, wametoka wote ndrrrr, hizo pikipiki kwa ka na inabebanga watu wangapi wangapi?
Watatu.
Ama wangapi wangapi?
Wawili.
Haki ya Mungu, na unapata hao watu wote wako na pikipiki, wako na meno zingine si silver sijui nini, hata hizi hakuna silver mtu anaweza tembea nayo, ni chuma mabati ndio wameweka hapa. Hao ndio wale wakora. Sasa ndio ujue hao watu wanatupima na hii mambo ya gunzu wanajua. Juzi juzi hapa wakaenda kwa kanisa Cathedral. Maandamano ilikuwa hapo. Maandamano ilikuwa kwa kanisa. Na wale watu mpaka ule kijana anasema walikuwa wamelipwa Aya 1,000.
1,000.
Walikuwa wanajua, walikuwa wanaenda kuharibu mkutano ya Rigathi Gachagua. Ama na ilikuwa tu ya kanisa. Ndugu yangu, Mungu inaweza fanya. Bwana Mungu inaweza kuanika wewe. Unaona vile mpaka wengine wakashikwa wakaweka ndani, order ikatoka kwa mkubwa. Akasema wacha hawa vijana.
Vijana.
Sasa wale walienda Cathedral walikuwa maandamano. Tulikuwa na maandamano kwa kanisa. Wale wa vijana walikuwa to make it worst. Wangapi? Waliwekwa ndani. Walipelekwa kwa Kibera. Luko tama. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Otieno, kuna mmoja alikuwa anaitwa Wycliffe Omondi. Sisi Wajaka ndio hao watu bado watatumia sisi. Wajaka na wangapi? Waluya. Mkikuyu anaogopa ujinga kama hiyo. Mkamba indangi, Mkisii akobisi.
Kuna wakati niliona ukisema ati Ruto afungue kampuni ya ugunizo huko.
Ruto hata akifungua kampuni ya ugunizo huko Luoland na Western atapata market mbaya sana. Market hata muda munani. Museveni kama anataka goons kama 10. Kwanza Ruto anaweza employ wa vijana wengi kabisa. Akisema nataka vijana 100 ama 500. Gun, kila gun ni milioni moja mia moja. Ako na pesa ngapi? Gun unampea chakula na 1,000 because bei yao si kali. Ni mtu anataka tu kitu ya kukunywa na kuweka kwa jaba naenda uwe mtu. Na mimi nashangaa sana na wazazi wengine. Mimi nashangaa sana. Natangaza sana na vijana wenzangu. Mamaka alikupea discipline. Mamaka alisomesha wewe. Hata kama ulifika class 6 ama form 4. Mamaka alikuwa na wewe na target. Wewe unakuja mwanasiasa anasema wewe upige watu kwa kanisa. Ndugu yangu. Alafu wewe ukishapiga watu kwa kanisa, alafu tena hiyo 1,000 ndio umepewa. 1,000 itakusaidia na nini? Mwanasiasa hajaweka hata mtoto yake mbele. Wewe umeshaona mtoto wa mwanasiasa anafanyanga kazi ya guni?
Hakuna.
Umeshaona mtoto wa mwanasiasa anafanya kazi ya conductor? Na hii ya watchman?
Jamii yetu ya Waluya bana.
Ndio nataka kuambia Waluya na Wajaka wenzangu, kama bado hatujui kitu tunataka, tutalia sana. Sawa.
Umejaa. Hii maandamano hujapiga vizuri, mambo ya maandamano. Nataka urudie hapo.
Nitapigia nini? Nitapigia hapo.
Sasa uulize kama yeye ataenda kwa
Linganisha na ile.
Imejaa. Yake imejaa.
Nataka juice. Na kwani bwana niko kwa group mingi hizi vitu zinaingia hapa.
So una nini tu una lock hiyo nini? Unaziona tu kwa group. Ndio sisi.
Bana, huyu Kinyuku Mcheke siku hizi ni mnono bwana.
Eh?
Kinyuku Mcheke siku hizi ni mnono sana.
Hao ndio wale wakora. Sasa ndio ujue hao watu wanatupima na hii mambo ya goons wanajua. Juzi juzi hapa wakaenda kwa kanisa Cathedral. Maandamano ilikuwa hapo. Maandamano ilikuwa kwa kanisa. Na wale watu mpaka ule kijana anasema walikuwa wamelipwa aya 1,000. Walikuwa wanajua, walikuwa wanaenda kuharibu mkutano ya Rigathi Gachagua. Ama na
Mr. Bullshit.